Napenda kuwasalimu katika jina la Yesu. Amen. Wangapi tuna amani hapa? Amen. Bwana wabariki sana. Niwakaribishe sasa. Tunaendelea na semina tena siku ya leo ya Jumatano ya tarehe 29 mwezi wa pili. Tunaendelea kumwona Mungu akiendelea kutuhudumia. Kwa hiyo siku ya leo tena napenda nikukaribishe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jana wangapi walikuwepo jana? Tupungiane mikono. Amen. Jana nilifundisha nini? Kuzijua kazi za Roho Mtakatifu. Nilifundisha kazi ngapi? Nne. Ya kwanza
Kuondoa udhaifu wa kimwili na kiroho. Kuondoa udhaifu wa kimwili na
Hiyo ni kweli.
Kutusaidia kuomba.
Ehe. Tusaidia kufanyaje?
Kuomba.
Kuomba. Tusaidia kuomba pale ikasema kuna vitu hivi viwili. Moja,
Kutia nguvu katika kuomba.
Tutia nguvu katika kuomba. Kazi ya pili,
Kusaidia katika maisha yote.
Kutusaidia katika maisha Yote.
yote.
Roho Mtakatifu ni msaidizi katika maisha yote. Sio msaidizi, yeye anakusaidia. Akili yako imepambana mpaka umechoka, Roho Mtakatifu analeta akili yake. Akili ya Roho Mtakatifu haishindwi wala haichoki. Kazi ya tatu,
Kutunyakua.
Tunyakua. Roho Mtakatifu anatunyakua. Tukasoma kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 8 na ule mstari wa 39. Tunaona Filipo wakati anatoka majini amemaliza kumbatiza towashi, Roho wa Bwana akamnyakua. Alipomnyakua towashi akatazama Filipo akumuona. Filipo akanyakuliwa na Roho wa Bwana hadi Azoto. Hiyo ni kazi kubwa sana ya Roho Mtakatifu. Maana yake Filipo alibebwa, hakuhitaji gari lolote. Ile gari la towashi aliliacha. Towashi akatoka kwenye maji akaenda kupanda kwenye ile gari, lakini Filipo akawa amebebwa mpaka Azoto. Hizo ni kazi za Roho Mtakatifu, lazima uzijue. Kazi ya mwisho ya nne,
Kutupa nguvu ya mapito.
Kutupa nguvu ya kupita mapito yote. Roho Mtakatifu anakupa nguvu ya kupita mapito yote. Roho Mtakatifu anakupa nguvu kuyazidi majini, kuzidi magonjwa, kuzidi mauti. Roho Mtakatifu anakupa nguvu kuzidi yote unayopitia. Iwe ni jaribu, utalishinda kwa sababu una nguvu ya kulizidi nini hiyo jaribu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Siku ya leo andika namna ya kuleta uamsho. Namna ya kuleta uamsho. Namna ya kuleta uamsho. Namna ya kuleta uamsho. Tujifunze somo hili, namna ya kuleta uamsho. Uamsho ili watu watambue pale kuna uamsho, lazima kuna watu ambao walihusika kuleta uamsho. Namna ya kuleta uamsho. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuna kazi kubwa ya kurudisha matendo makuu kanisani. Yale aliyoyatenda Yesu Kristo inatupasa na tena inatulazimisha tuyatende.
Yale yote aliyoyatenda Kristo Yesu lazima tuyatende. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Namna ya kuleta uamsho. Hapa kuna mambo mawili ya maana ya uamsho. Maana ya uamsho lazima ufahamu. Nini maana ya uamsho? Lazima ufahamu. Hilo ni moja. Mbili, namna ya kuleta uamsho. Hapa kuna vitu utaenda kuvitaja, namna ya kuleta uamsho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaanza namba moja, maana ya uamsho. Maana ya uamsho. Tafsiri ya kwanza kabisa ya uamsho ni kurudiwa kwa Pentekoste. Uamsho, tafsiri ya kwanza ni kurudiwa kwa Pentekoste. Kurudiwa kwa Pentekoste. Kurudiwa kwa Pentekoste, yaani kurudiwa na uwepo wa Mungu. Kurudiwa kwa Pentekoste au kurudiwa na uwepo wa Mungu. Uamsho, tafsiri ya kwanza ni kurudiwa kwa Pentekoste, matendo makuu ya Kipentekoste kurudi kanisani, miujiza, ishara na maajabu, uzima wa kiroho, matendo makuu yanayotisha na kutetemesha watu, kurudi kanisani. Kwa hiyo maana ya kwanza ya uamsho, kurudiwa kwa Pentekoste. Tafsiri ya pili ya uamsho ni ufufuo au kuhuisha. Ni ufufuo au kuhuisha au kurudi kwenye uzima mpya. Mkato, kurudi kwenye viwango vikubwa vya kiroho. Ni ufufuo, kuhuisha, kurudi kwenye uzima mpya, kurudi kwenye viwango vikubwa vya kiroho. Uamsho ni ufufuo. Kanisa lililokufa linafufuliwa, maombi yaliyokufa yanafufuliwa, idara zilizokufa zinafufuliwa, karama na vipawa zinafufuliwa, macho ya rohoni yanafufuliwa, nguvu za rohoni zinafufuliwa. Ni kuhuishwa, kurudi kwenye uzima mpya, kurudi kwenye viwango vikubwa vya kiroho. Wakati uamsho unapopotea, vile viwango vikubwa vya kiroho vinapotea. Tunapofundisha uamsho ni kurudi kwenye viwango vikubwa vya kiroho, kurudi kwenye viwango vikubwa vya kiroho, kiasi kwamba mtu akirudi kwenye viwango vikubwa vya kiroho, kanisa likirudi kwenye viwango vikubwa vya kiroho, litaimarika, litastawi sana, maana hakuna jambo lolote litakalojitokeza kulitikisa na kuliharibu, kwa sababu vile viwango vikubwa vya kiroho haviwezi vikaharibiwa kwa namna yoyote. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ni tafsiri ya pili. Tafsiri ya tatu, kurudi kwenye uzima baada ya kufa. Kurudi kwenye uzima baada ya kufanyaje? Baada ya kufa. Kurudi kwenye uzima baada ya kufa au kuzimia au kupoteza fahamu, kutoka kwenye hali ya mahututi baada ya kufa au kuzimia au kupoteza fahamu kutoka kwenye hali ya mahututi. Uamsho ni kurudi kwenye uzima baada ya kufa. Sikia, kupoteza fahamu au kufa. Kuna kufa kiroho, Huduma inakufa, karama zinakufa, maombi yanakufa. Sasa hapa maana ya tatu, kurudi kwenye uzima baada ya kufa au kuzimia au kupoteza fahamu au kutoka kwenye hali ya mauti. Ukienda hospitalini ukiambiwa huyu ni mgonjwa mahututi, yani hata kula chakula hawezi, analishwa kwa kijiko, maji ananyweshwa kwa mipira, wengine wananyweshwa kwa mipira, wengine kwa kijiko. Huyo ni mgonjwa mahututi. Kwa hiyo na mtu ambaye uamsho umeshazimika kiroho ni mgonjwa mahututi. Yaani mgonjwa mahututi ukimwambia tembea hawezi. Kwa hiyo unakuwa kamata miguu nafanya hivi, unatembeza hivi. Ukimwambia kimbia hawezi. Huyo ni mgonjwa nini? Mahututi. Kwa hiyo na kiroho hivyo hivyo. Sasa huko ni kutoka huko, kuvaa moto, kuwasha moto wa Roho Mtakatifu mahali popote, moto wa Roho Mtakatifu wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana ya nne, kurudi kwenye uzima baada ya kufa kiroho na kimaadili. Kurudi kwenye uzima baada ya kufa kiroho na kimaadili. Kurudi kwenye uzima baada ya kufa kiroho na kimaadili. Uamsho unapopotea, maadili huwaka yanaporomoka, yanakufa. Nakumbuka wakati TAG imeanzishwa mwaka 1914, yani kulikuwepo na watu wenye mikazo ya uamsho, mikazo ya kiroho, yani kanisani watu walikuwa hawakosekani. Kuta mtu amefunga maombi ya siku 14 kavu. Mwingine unakutana naye ametoka, alikuwa amefunga maombi ya siku 7 kavu. Yaani kanisa lote linawaka moto. Unakutana wengine ndo wameingia, wako watu 14 wamefunga maombi. Kwa hiyo watu walikuwa na nguvu ya Mungu. Mwenye dhambi yoyote kupita huo mlango alikuwa hawezi, mlango tu wa kuingilia huko hawezi, anadondoka, anakufa. Sababu ile nguvu ya Mungu ilikuwa kubwa sana, na mwenye mapepo alikuwa hawezi akapita kwenye ule mlango, hapo hapo anakutana na nguvu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunataka turudi sasa kwenye hivyo viwango vya kiroho vya hali ya juu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutoke kwenye hali ya maututi ya kiroho, watu waingie kwenye uwajibikaji wa kiroho, kuanza kufanya kazi kwa msukumo wa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.
Amen.
Hiyo maana ya uamsho tunaitafsiri hivyo. Uamsho ni ufufuo. Kwa hiyo vitu vilivyokufa vinaanza kufufuliwa. Nakumbuka mwaka jana nilihubiri sehemu, nilipohubiri nilikuwa natembea na vitu vyote viwili, semina na mkutano. Kuna vijana walipokea uamsho, yani walikamata Biblia, yani hata kutembea kwanza wakawa wanashindwa, yani ile nguvu ni kubwa sana, wakaanza kulipuka. Mwingine akashika Biblia akakimbia kwenda mashariki, ananena na kutabiri. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Namba 2, namna ya kuleta uamsho. Namna ya kuleta uamsho. Namna ya kuleta uamsho. Namna ya kuleta uamsho. Namba 1, lazima ukubali Bwana akutengeneze. Namna ya kuleta uamsho namba 1, lazima ukubali Bwana akutengeneze. Lazima ukubali Bwana akutengeneze. Isaya sura ya 6 mstari wa 1 hadi wa 8. Lazima ukubali Bwana akutengeneze. Isaya sura ya 6 mstari wa 1 hadi wa 8.
Katika mwaka ule aliyokufa mfalme Uzia, nalimwona Bwana ameketi katika kiti cha enzi kilicho juu sana na kuinuliwa sana, na pindo za vazi lake zikalijaza hekalu. Juu yake walisimama maserafi, kila mmoja alikuwa na mabawa sita. Kwa mawili alifunika uso wake, na kwa mawili alifunika miguu yake, na kwa mawili aliruka. Wakaitana kila mmoja na mwenzake wakisema, Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni Bwana wa majeshi, dunia yote imejaa utukufu wake. Na misingi ya vizingiti ikatikisika kwa sababu ya sauti yake aliyelia, nayo nyumba ikajaa moshi. Ndipo niliposema, ole wangu, kwa maana nimepotea, kwa sababu mimi ni mtu mwenye midomo michafu, nami ninakaa kati ya watu wenye midomo michafu, na macho yangu yameona Mfalme, Bwana wa majeshi. Kisha mmoja wa maserafi wale akaruka akanikaribia, naye alikuwa na kaa la moto mdomoni mwake, ambalo alikuwa amelitoa kwa makoreo toka juu ya madhabahu. Akanigusa kinywa changu kwa kaa hilo, kaniambia, tazama, hili limegusa midomo yangu kwa kaa hilo. Kaniambia, tazama. No, irudie vizuri hapa mstari wa 7. Akanigusa kinywa changu kwa kaa hilo, kaniambia, tazama, hili limekugusa midomo yako, na uovu wako umeondolewa, na dhambi yako imefunikwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa namna ya kuleta uamsho namba 1 nimesema lazima ukubali Bwana afanyaje, akutengeneze. Nabii Isaya hapa wakati ameitwa na Bwana amtumikie, Biblia inasema huyu nabii Isaya akamuona Bwana akiwa hekaluni. Alipomuona Bwana akiwa hekaluni, maisha yake ya Isaya yalipelea viwango vya utakatifu. Akajiona mdomo wake au kinywa chake ni kichafu, maana aliona maserafi wanaruka pale hekaluni, halafu akaona pindo la vazi la Bwana limeijaza nyumba yote yote kabisa. Nabii Isaya alipomuona Bwana siku hiyo, akajitathmini yeye mwenyewe kwamba yeye ana midomo michafu kwa sababu ya watu wale anaoishi nao. Wakati wa Isaya alipojiona, Biblia inasema maserafi moja akaruka akaenda madhabahuni kwa Bwana, akachota na koreo kaa la moto. Huyo maserafi akaenda akaliweka kwenye kinywa cha nabii Isaya. Biblia inasema kwamba ule uovu wote ukateketezwa. Bwana akamwambia, na kwa kaa la moto kinywa chako kimesafishwa, ule uovu umesafishwa na dhambi yako imeondolewa ama imefunikwa. Sikiliza, ili kuleta uamsho lazima ukubali Bwana yeye akutengeneze. Akisha kutengeneza utakukubalika hata mbele ya watu. Nabii Isaya alipotengenezwa na Bwana, kinywa chake kikatakaswa. Kilipotakaswa ndipo akakubalika aifanye kazi ya Bwana. Kwa hiyo namba 1, lazima ukubali Bwana kutengeneze, lazima ukubali Bwana kutengeneze. Mwanamke Bwana kutengeneze, mwanaume Bwana kutengeneze, kijana Bwana kutengeneze. Uamsho unapotokea lazima ukubali Bwana kisha kutengeneza. Hata wengine ambao walikuwa hawakupendi watakupenda, hata wengine ambao walikuwa mbali na wewe watakukimbilia. Ukikubali.
Utatokea. Na jioni ya leo Bwana anawataka watu ambao wametengenezwa na Bwana, anawataka watu ambao wametengenezwa na Bwana. Ndipo uamsho utatokea, moto wa Roho Mtakatifu utawaka ambao hakuna atakaye uzima, hakuna atakaye uzima. Utawaka mashariki, utawaka magharibi, utawaka kaskazini, utawaka kusini. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Lazima ukubali Bwana afanyaje?
Akutengeneze.
Akutengeneze, akutengeneze. Siku ya leo ni siku ya Bwana kutengeneza, kutengeneza, kukutengeneza, kukutengeneza. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hiyo ni moja. Mbili, kujitoa dhabihu. Kujitoa dhabihu. Kujitoa dhabihu. Warumi sura ya 12 mstari wa kwanza hadi wa pili. Kujitoa nini? Dhabihu. Kujitoa dhabihu. Ili uamsho utokee, lazima ujitoe dhabihu, liwe na liwe, usiogope hatari yoyote, liwe na liwe, ujitoe dhabihu mbele za Bwana, ujitoe dhabihu mbele za Bwana. Ndio maana Yohana mwana wa Zebedayo alipojitoa dhabihu kwa Bwana, Warumi wakamkamata, hawataki neno, wakaanza kumfanyia majaribio ya kumuua, wakakusanya nyasi kavu, wakafunga mwili wote, wakachoma moto, lakini zile nyasi zikawaka, yeye hata shati lake halikuwaka, akiwa salama. Wakamkamata, wakamuweka kwenye pipa la mafuta ya lami yanatokota. Aliyejitoa dhabihu kwa Bwana hawezi akafa. Kuna nguvu ya ajabu inamlinda. Hayo mafuta yalitokota, lakini mwili wa Yohana haukuguswa kabisa. Sikiliza jioni ya leo, Bwana wa mabwana anataka ujitoe dhabihu, anataka ujitoe dhabihu. Wakina mama ambao wamekubali kujitoa dhabihu, wakina baba ambao wamekubali kujitoa dhabihu, unapotembea wewe ni dhabihu kwa ajili ya uamsho wa Bwana. Hapa Mtume Paulo anasema Warumi sura ya 12 mstari wa kwanza hadi ule wa pili. Basi ndugu zangu, na wasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Wala msifatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanya upya nia zenu, mpate kujua hakika ya mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kujitoa nini? Dhabihu. Hapa Mtume Paulo anasema, ndugu zangu na wasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai takatifu. Kutoa mwili wako uwe dhabihu hai tena takatifu kwa Mungu. Jitoe dhabihu. Na kuna ushuhuda moja, baba moja alikuwa mchawi sana, naishi Mwanza tu hapa. Familia yote ilikuwa ikifika wakati wa kwenda kuabudu na kupewa upako wa kichawi wa mafanikio, anaiaga familia kwamba nasafiri, naenda kazini, anaenda chooni, tena choo ya familia, anaenda kuingia chooni siku 30 yuko chooni, halafu ameingia mle, anaoza, anabadilika kuwa funza. Zile siku 30 zikiisha, ule mwili sasa unaanza kurudi katika hali ya kawaida, ndo anatoka mle. Akitoka mle ndo anakuwa na pesa nyingi sana.
Sasa wakati ameokoka anatoa yale maushuda, kawa nasema nyie warokole kuambiwa mtu afunge siku 3 tu anasema nina madonda ya tumbo. Sisi tulikuwa unaenda tena chooni, unaingia kichawi, na chooni ni lango la kwanza la kuzimu lililo karibu na maisha sana ya mwanadamu, na kila choo ina majini 7. Sasa yeye alikuwa anafanya hivyo, ndio vitu vyake vinaenda. Sasa siku moja akakutana na simba wa kabila la Yuda, akaokoka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kujitoa dhabihu, Bwana Yesu asifiwe sana. Kujitoa nini? Dhabihu. Paulo anasema na wasiku wa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai. Kutoa mwili wako uwe dhabihu iliyo hai takatifu kwa Bwana. Na inaendelea kusema hapa, na ya kumpendeza Mungu ndiyo ibada yenu yenye maana. Ibada yenye maana, unapoutoa mwili wako kuwa dhabihu, hapo ndipo ibada yako inakuwa yenye maana. Hata unapotembea unatembea na ibada yenye maana. Unalala unaota tenzi za rohoni zinaimbwa, unaota unaombea wagonjwa, unaota unahubiri Injili, unaota unapiga mapepo. Hiyo ndiyo ibada yako yenye maana. Jioni ya leo neno hili la Bwana akaliandika Mtume Paulo kwa viwango vikubwa sana vya uvuvio wa upako wa Roho Mtakatifu. Ndio maana jioni ya leo tena Roho Mtakatifu anatukumbusha, na yuko mahali hapa, anataka miili yetu tuitoe kuwa dhabihu takatifu, mwili ambao umetolewa kuwa dhabihu takatifu. Mahali popote unapotembea umembeba Mungu Baba, umembeba Mungu Mwana, umembeba Mungu Roho Mtakatifu, na huduma zote zipo. Na jioni ya leo mwili wako wote utoe kuwa dhabihu takatifu mbele za Bwana. Uwe ni mwanamke ambaye umeutoa mwili wako kuwa dhabihu mbele za Bwana. Uwe ni baba ambaye umeutoa mwili wako kuwa dhabihu mbele za Bwana. Uwe kijana ambaye mwili wako wote umeutoa kuwa dhabihu mbele za Bwana. Ukifanya hivyo, serikali ya Mungu itaamka kwa ajili yako. Utatembea na majeshi ya malaika wa Bwana, utatembea na utisho wa Roho Mtakatifu. Anayenielewa aseme amen, aseme amen. Ukishautoa mwili wako kuwa dhabihu takatifu mbele za Bwana, hiyo ni njia ya kuleta nini? Uamsho, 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 uamsho. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana asifiwe sana. Ngoja tupige hatua hapa. Paulo anaendelea kusema hivi, huo mstari wa pili, wala msifuatishe namna ya nini?
Ya dunia.
Ya dunia. Wala msifatishe namna ya dunia. Sasa dunia tunapoisoma kwenye uharibifu na kwenye kalenda ya mapepo, dunia ni adui mkubwa sana wa kanisa na ni adui mkubwa sana wa mtu aliyeokoka. Dunia imejawa giza. Hapa Mtume Paulo anafundisha vizuri sana. Baada ya kutoa mwili dhabihu, Mtume Paulo anaweka tahadhari, wala msifatishe namna ya nini? Ya dunia. Jinsi dunia inavyovaa tusivae kama dunia. Jinsi dunia inavyonyoa tusinyoe kama dunia. Jinsi walioko kule wapaganini wanavyoongea, sisi tuwe tofauti. Sikiliza jioni ya leo, ukijitoa dhabihu kwa Mungu, wewe uko tofauti na dunia yote, uko tofauti. Kwa maana Paulo wakati wanatembea pamoja na Sila, Biblia inasema kwamba watu wakawatambua kwamba wamefika tena watu hawa walioupindua ulimwengu, walioupindua ulimwengu. Sikiliza nikwambie, ukishajitoa dhabihu, wewe Dunia utaifata, bali utamfuata Roho wa Bwana, utamfuata Bwana, utamfuata Bwana, utamfuata Bwana. Makofi na vigelegele kwa Bwana aliye hai. Ndio maana anasema mbali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu. Kugeuzwa, kufanywa upya nia. Mtu ambaye amegeuzwa nia yake ni mpya, nia yake ni mpya. Nia ya mtu ambaye ni mpya iko tofauti kabisa na mtu mpagani. Ndio maana kuna kijana mmoja wakati ameokoka, kwanza akawaambia mimi nimeokoka. Akawaambia wazazi wake wote, wadogo zake wote, mimi nimeokoka. Yaani hapo wewe watangazie watu wewe umeokoka. Watangazie mimi nimefanyaje? Nimeokoka. Nimeokoka. Kama ni dawa za kienyeji hapa hazigusi. Kama ni wachawi hapa hawarogi. Kama ni mapepo hapa hayagusi. Nimeokoka. Nimeokoka. Lazima wokovu wako watu wote waujue. Paulo wakati ameokoka, mahali popote alipokuwa akipita, watu wote wanajua huyo anayeupindua ulimwengu amefika tena huku. Na kwenye semina hii Roho Mtakatifu anataka kupe nguvu ya kupindua dunia, ya kupindua ulimwengu, ya kupindua ulimwengu. Vijana wanapotembea wawe ni vijana wa kupindua ulimwengu. Wakina baba wanapopita wawe ni wababa ambao wanaopindua ulimwengu, wawe ni wakina mama ambao wanaopindua ulimwengu. Yeah! Sema amen. Ndio maana anasema hivi, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kupendeza na ukamilifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo namba 2, kujitoa nini? Dhabihu. Dhabihu. Kubali kupita hata mazingira hatarishi. Kubali kupita hata mazingira hatarishi. Roho Mtakatifu uliye naye si wa kawaida, ana mamlaka ya kufanya jambo lolote likatendeka. Ana mamlaka ya kutengeneza jambo lolote na likatendeka. Ana mamlaka ya kuzuia jambo lolote likatendeka. Sikiliza nikwambie, kwenye historia ya kanisa tangu Agano Jipya na kwambia hadi Agano la Kale huko hadi Agano Jipya, walioshinda sana ni wenye uamsho, ni wenye nguvu ya Roho Mtakatifu. Ndio maana matendo yao yote yako kwenye Biblia, yapo kwenye Biblia, yako kwenye Biblia. Mtu yoyote aliyeshindwa hayakuandikwa kwenye Biblia. Na kwenye semina hii Yesu Kristo aliye hai anatengeneza watu, anatengeneza watu, anatengeneza watu, anatengeneza watu, anatengeneza watu. Upo uamsho ambao utakaobeba, hakuna atakaye uzima, hakuna atakaye uzima. Pokea uamsho, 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 pokea uamsho. Na jioni ya leo Roho Mtakatifu anataka akufanye uwe chombo cha uamsho, akufanye uwe chombo cha uamsho, akufanye uwe chombo cha uamsho, akufanye uwe chombo cha uamsho jioni ya leo, ili dunia itambue kumbe Roho Mtakatifu bado yupo. Wengine wanadhani kwamba habari za Roho Mtakatifu ziliishia kwa mitume. Hapana, bado zinawaka moto, bado zinawaka moto, bado zinawaka moto, bado zinawaka moto, bado zinawaka moto. Nabii Elia akaubeba uamsho katika taifa la Israeli, akatembea katika uamsho, kijiti cha uamsho akamkabidhi Elisha. Elisha naye akabeba uamsho, akabeba uamsho, akabeba uamsho, akabeba uamsho. Jioni ya leo Yesu anakukabidhi uamsho, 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 viwango vikubwa vya kiroho, viwango vikubwa vya Ibada uvibebe jioni ya leo, uvibebe jioni ya leo. Makofi mengi kwa Bwana aliye juu. Namba tatu, hubiri na kufundisha kuhusu uamsho. Hubiri na kufundisha kuhusu uamsho. Hiyo ni tatu. Namna ya kuleta uamsho namba tatu, hubiri na kufundisha kuhusu uamsho. Hubiri na kufundisha kuhusu uamsho. Hubiri na kufundisha kuhusu uamsho. Lazima zile ibada za uamsho, yale mafundisho ya uamsho, zile sifa za uamsho, wale wanakwaya wakisimama kuimba hapa, viwete waanze kutembea huko kabla ya mhubiri hajasema kuhubiri, wakianza kuimbisha hapa nyimbo wanakwaya, magonjwa malaria yanaondoka huko. Kwaya zote ziwe ni za uamsho, ibada ya kusifu na kuabudu iwe ni ya uamsho. Haleluya! Makofi mengi kwa Bwana aliye hai. Hata ndoa, ili ndoa ziwe safi kanisani, hubiri ndoa sana, hubiri mafundisho ya ndoa sana, ili wana maombi wawe powerful sana. Hubiri nguvu ya maombi sana kanisani, hubiri nguvu ya maombi sana kanisani, ili wawepo watu wa kushuhudia sana. Hubiri kushuhudia sana. Makofi na vigelegele kwa Bwana aliye hai. Wagalatia sura ya 6 mstari wa 7. Wagalatia sura ya 6 mstari wa 7. Msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kila mtu anachopanda ndicho atakafanyaje? Atakachovuna. Ukipanda mahubiri ya uamsho utavuna uamsho mkubwa sana. Ukipanda mafundisho ya ndoa safi kanisani, misingi ya ndoa, tabia za ndoa, umuhimu wa ndoa, ndoa itaimarika. Ukipanda mafundisho sana ya uamsho, uamsho utatokea. Ndio maana sikiliza, hawa Matendo Mitume wakati wameupokea uamsho, mahali popote walipokuwa wakipita, viwete wanatembea, watu wanawakimbilia, wagonjwa wanawabeba, wanawaleta kwao. Sikiliza nikwambie, ukiubeba uamsho utakuwa na muda wa kuchoka kuombea watu, utakuwa na muda wa kuchoka kushuhudia watu. Ndio maana Petro alipohubiri injili ya mtu mmoja ikavuta roho 3,000, ni mtu mmoja, halafu akawaombea wote wakajazwa Roho Mtakatifu. Huo ndio uamsho. Ukipanda uamsho utavuna uamsho, utavuna uamsho, utavuna uamsho, utavuna uamsho. Mahubiri ya uamsho yawe asilimia zote 100. Mafundisho yote ya uamsho yawe asilimia zote, iwe ni sekondari uamsho ufikie, iwe ni hospitalini uamsho ufikie, iwe ni mahali popote uamsho uhubiriwe. Makofi mengi kwa Yesu aliye juu. Namba 4, kuwa na maombi ya uamsho. Kuwa na maombi ya nini? Ya uamsho. Kuwa na maombi ya uamsho. Na ukipoteza maombi umekufa. Yaani umekufa. Umekufa ukipoteza maombi umekufa. Umekufa mapema sana. Ukipoteza maombi umekufa. Kuwa na maombi ya nini? Ya uamsho. Kuwa na maombi ya uamsho. Ndio maana wachawi mahali popote, mtao wote wanaweka masharti. Hakuna atakayepita na hubiri mitaani, hakuna. Yaani hapo ndo waga napapenda. Nikifika yale mazingira napapenda sana. Napapenda. Maana mchawi yoyote hana mamlaka kuloga jitu ambalo ni sadaka ya Bwana. Wewe ni sadaka ya Bwana. Wewe ni dhabihu ya Bwana. Wewe Ni mboni ya jicho la Bwana, wewe ni masihi wa Bwana, hakuna wa kukugusa. Na usikilize, katika historia ya mashujaa wenye nguvu ya kiroho tangu Agano la Kale hadi Agano Jipya, wenyewe ndio waliokuwa na mamlaka juu ya wapagani wote wote wote. Ukitaka upate madhara, mguse aliye na nguvu ya Roho Mtakatifu. Na siku ya leo Roho Mtakatifu yuko mahali hapa, anataka kujaze tena, anataka uwashe moto ndani yako hadi kwenye vidole vitakuwa vinatoa cheche, mdomo wako utakuwa unatoa cheche, kifuani cheche, kwenye miguu cheche, kwenye nyayo cheche, mavazi yote utaubeba moto, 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 moto. Haleluya! Makofi na vigelegele kwa Yesu Kristo aliye hai. Haleluya! Kuwa na maombi ya uamsho, kuwa na maombi ya uamsho, kuwa na maombi ya nini? Ya uamsho. Kuwa na maombi ya uamsho. Maombi na uamsho ni mapacha. Maombi na uamsho ni mapacha. Maombi na uamsho ni mapacha. Yaani kwa mfano, samaki na maji, samaki na maji. Samaki ukimtenga kwenye maji anakufa. Lakini ukimuweka kwenye maji, samaki ana survive, anajigeuza geuza. Haleluya! Hivi ilivyo maombi na uamsho ni mapacha. Kuwa na maombi ya uamsho. Uwe ni baba ambaye una maombi ya uamsho, uwe ni mwanamke ambaye una maombi ya uamsho. Na wanawake kwenye Biblia tangu Agano la Kale, nabii Yeremia akawakusanya wanawake. Alipowakusanya akaanzisha uamsho, alipowakusanya akawaingiza kwenye maombi. Wanawake wale waombolezao, waombolezao. Na kwenye semina hii Yesu anawataka wanawake wanaoomboleza, wanawake wanaoomboleza, wanawake wanaoomboleza, wanawake wanaoomboleza, wanawake wanaoomboleza, wanawake wanaoomboleza, wanawake mashujaa, wanawake mashujaa wanaopita mahali popote, wanaoangusha ngome, wanaoangusha ngome. Pokea, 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 pokea. Uwe mwanamke unayeomboleza, uwe ni mama unayeomboleza, uwe ni binti unayeomboleza, pokea nguvu hiyo. Kuwa na maombi ya uamsho, kuwa na maombi ya uamsho, kuwa na maombi ya uamsho. Kwa maana tukiacha maombi tumetekwa. Wengi waliotekwa ni wale walioacha